Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na uongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM umesisitiza kuendelea kuunga mkono serikali jumuishi hadi mwaka 2027 ambapo baadaye watarejea mezani kutathmini upya wa mazungumzo. Akizungumza katika hafla ya Singand Nyinam kuwezesha kiuchumi wananchi iliyofanyika katika uwanja wa Raila Odinga kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM aliwataka viongozi wa ODM na UDA kuhusika pakubwa mashinani ili kuimarisha miundo misingi na pia vyama vyao kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wanga ambaye pia ni mwenyekiti wa kitaifa wa ODM aliahidi kuhakikisha kuwa wanaunga mkono wanawake wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa, akisisitiza kuwa chama cha ODM kimejikita katika uongozi shirikishi na kuwezesha jinsia. Kwa upande wake, seneta wa Homa Bay Seneta maalum Catherine Mumma aliwahimiza wanawake wanaonufaika na mpango huo kuunda vikundi vya kujisaidia ipasavyo.
As a party, this is a government that we did not vote for. As the ODM party, in the last general election, we voted for Raila Amolo Odinga. This is not a government we voted for. But despite not having voted for it, when we sat on the table, we as ODM got 6 ministers out of this government, and in critical dockets, such as National Treasury. Therefore, as we move forward as a party, what we are saying is we are in the broad-based government. As we move forward as a party, I want our party members to know that you have very shrewd and tactical people on the table who will not move forward without getting for ODM what it deserves for support.